Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Ndugu yangu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, na leo hii nimeamua kuja na somo hili ambalo jinsi ya kumfunga mwanaume mzinifu katika maisha yake yote. Akina mama mliokuwa kwenye ndoa, mliokuwa kwenye mahusiano, tunafahamu fika wanaume ndio pasua vichwa kwenye ndoa. Utamkuta mwanamke anamvumilia sana mume wake, lakini mume ni zipu iko wazi sana sana, anachapa bakola kwa usema vijana wa leo nje, yani anachepuka. Kwa hiyo hii ni njia ambayo kwa wewe mganga ambaye umejiwa na mama analalamika na kuililia ndoa yake, basi hebu naomba ufanye hii ni sadaka kwamba wewe umfanyie ili kumdhibiti mume asiweze kufungua zipu. Hii inaweza ikamsaidia mwanaume kutoka nje ya ndoa yake. Kama mume ana wake wanne mathalani, ana wake watatu mathalani, ana wake wawili mathalani, kwa hiyo kwa mke haitodhuru kwa kitu chochote. Kikubwa ni zina, kwamba mimi natoka Babu Bidabida naenda kuzini na fulani, kwamba nawaitu ni zina. Kwa hiyo hutoweza kufudhu kama utaweza kufanya hii. Wewe mwanamama, kama unaweza kufanya wewe mwenyewe basi fanya. Fanya kwa nusura ya watoto wako, fanya kwa nusura ya familia yako, fanya kwa nusura ya mume wako kumnusuru na zina. Zina ni haram, zinaa imekatazwa, zinaa ni kichochezi, zinaa ni mambo ambayo yasiyofaa. Zinaa inaleta ufukara, zinaa inaleta maradhi. Kwa hiyo leo Babu Bidabida nikaona ni share na wewe mwanafunzi wangu jambo hili. Mwanamama umeteseka sana sana sana. Lakini kabla ya yote mwanafunzi wangu, kabla ya kuingia kwenye somo letu, na kuomba sana mwanafunzi wangu, kama unavyonipenda mimi, basi naomba upende masomo yangu na upende vijana wangu wa kazi. Baadhi ya watu hawana kauli nzuri kwa vijana wangu wa kazi, na kuomba mjirekebishe kwa hilo. Sasa YouTube channel yetu namba 1 itaeleza episode 1, lakini episode 2 nitaitoa katika YouTube channel yetu namba 2. YouTube channel yetu namba 2 inaitwa Babu space Bidabida space namba 2 ya Tarakimu space online TV. Kwa hiyo kwa wewe mwanafunzi wangu, kama bado haujasubscribe kwenye hiyo channel yetu mpya, ni mpya ambaye haina hata mwaka mmoja, nimefungua ndani ya mwaka huu, basi nahitaji support yako mwanafunzi wangu, kwa sababu kule kila baada ya nusu saa kila siku na upload masomo mapya kila siku ya Mungu, sio kama huko eti wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi, mathalani siku tatu mpaka siku tatu. No, hii channel nimeamua kubase kule ili mradi na ile channel iinuke kama hii. Kwa hiyo naomba mwanafunzi wangu ufanye hilo, gusa description kwenda kwenye linki ya somo letu, gusa shusha chini kwenye comment ili uweze kupata linki ya YouTube channel yetu mpya. Lakini ukishindwa njoo WhatsApp, niombe linki ya YouTube channel yetu mpya ili na wewe uweze kuangalia masomo. Yaani nikikupa hiyo linki utaenda moja kwa moja kwenye masomo. Naam. Kwa hiyo mwanafunzi wangu nakuomba sana usubscribe kwenye channel yetu mpya. Sasa basi, wewe mwanafunzi wangu, kinachohitajika hii talasimu nimekuandalia. Hii talasimu kama ukiangalia vizuri ina tupu ya mwanaume, ina tupu ya mwanaume na pia ina shikli ya mwanaume. Hizi ni shikli za kiume na imetawaliwa. Wakfu huu umeandaliwa siku mzuri, umeandaliwa siku ya Ijumaa, siku nzuri, na wakfu huu una mambo nyeti sana. Unafanya kazi ya kufunga zinaa, unafanya kazi ya kufunga ume, unafanya kazi ya kufunga mawazo mtu asiende kuzini. Hili sio tego, hii ni tunafunga fikra za zina, kwamba mwanaume ukitaka labda umempromise mwanamke, bwana mchepuko wangu kwa usemi wa vijana, mimi nataka leo tukutane bwana, umeona leo hivi. Kwa hiyo lile wazo unakuwa hauna kwenye kichwa chako wewe, yani kwenye kichwa chako zinaa inakuwa haipo. Kwa hiyo wewe mwanaume pia unaweza ukajifanyia.
Ili kuua zinaa. Tuna watu sisi tunafanya ibada, kuna watu tunahitaji kumrudia Mwenyezi Mungu, kufanya istighfar, lakini tunashindwa kwa mtihani wa zinaa. Tumemwomba sana Mwenyezi Mungu atuepushe na zinaa, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatujibu kwa wakati. Kwa hiyo jaribu kufanya njia hii, wewe mwanafunzi wangu, fanya njia hii ili uweze Mwenyezi Mungu akujibu dua yako unayoiomba. Ukishaiandika hii wakfu, huu wakfu ukishauandika, humu kati nimekuwekea namba 1 na namba 2, namba 3 na namba 4. Jitahidi hayo majina yako kuyaandika kwa Kiarabu. Nenda kwa shehe aliyekuwa karibu na wewe, mtafute, mwambie bwana, mimi naitwa Josephina, naomba jina hili uliandike kwa Kiarabu, nina shida nalo, nijue jina langu kwa kuliandika kwa Kiarabu. Au kama unaweza wewe mwenyewe basi njoo. Kama unashindwa nifate mimi inbox, nitakuambia bure, nitumie jina lako pamoja na jina la mama yako, nitakuandikia kwa Kiarabu na wewe utakuwa una copy tu kwa kuandika pale kwa Kiarabu. Kwa hiyo hii namba 1 hapa ni sehemu pa kuweka jina la mume wako. Hii namba 2 ni sehemu pa kuweka jina la mume wako lakini mzazi wake wa kike. Kwa hiyo utaweka jina la mume wako na jina la mzazi wake wa kike. Mfano mimi naitwa Babu, mama yangu anaitwa Mariam. Kwa hiyo hapa namba 1 naweka jina langu Babu kwa Kiarabu. Hapa namba 2 naweka jina la mzazi wangu ambaye Mariam. Katika hii talasimu hakuna kupunguza chochote zaidi ya haya maneno. Yaani nilokupigia mstari, hii maana yake ni fulani na hii nyingine ni fulani, na maana haya maneno hayapaswi kuyaandika. Hapa ni sehemu pa kuweka majina tu. Kwa hiyo ndani ya hii wakfu unahitajika kutoa haya maneno manne. Kwa hiyo utatoa hii fulani bin fulani namba 1 na namba 2, na fulani binti fulani namba 3 na namba 4, ndio sehemu za kutoa. Na hapa tukija kwenye namba 3 na namba 4 ni sehemu pa kuweka jina lako wewe mwanamke. Utaweka fulani binti fulani, mfano labda Ashura binti Mariam, Ashura binti Atuma. Kwa hiyo utaweka jina la kwako wewe unayetaka kufanya hii kazi. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo ukishaweka jina lako hapo na jina la mzazi wako wa kike, baada ya hapo huo wakfu wako utausomea Ayati Kurusi mara 7 ukiwa unaifusha ubani mashtaka au ubani maka au sandarusi au ule uvumba jawi. Kwa ubani hizi zote ukizipata kwa wakati mmoja ni bora, ama ukiipata moja ni bora. Wakfu uandae siku ya Ijumaa kabla ya watu kwenda msikitini, yaani saa 5, saa 4, iandae hii wakfu wako. Kwa hiyo ukiwa unaisomea utakuwa unaifusha Ayati Kurusi, ndio unaisomea hii, unaifusha ule ubani kwa manuizi. Mwenyezi Mungu na kuomba mimi fulani binti fulani, na kuomba Mwenyezi Mungu mume wangu anaitwa fulani bin fulani. Shida yangu mimi mume wangu ni mzinifu. Mwenyezi Mungu kuanzia leo na kuomba umpe shifa mume wangu asizini, asitoke nje ya ndoa yetu. Mimi baina yangu kama una wake wenzako unawataja, mimi Ashura na Fatuma na labda Amina, naomba mume wetu huyu asitoke nje ya ndoa yetu, baina yetu sisi. Kama uko peke yako basi utajinuizia peke yako. Umeelewa? Hii haitomfunga mume kuto kuoa kama kuongeza, no. Atafikiria neno kuoa sio zinaa. Baada ya hapo utaifunga vizuri anzima hii, utaifunga vizuri kabisa anzima hii ama wakfu huu unaweza ukaweka ndani kwako, yani ukaiweka kwenye begi lako, ama ukaenda kuichimbia kokote, ama unaweza yani tafuta sehemu ya kuhifadhi. Mwanafunzi wangu, hii ni njia nzuri sana sana sana, lakini naomba somo hili nimelitoa kwenye YouTube channel yangu namba 2. Kwanza kuhusu tarasimu nimeitoa kule, kuhusu wakfu huu nimeutoa kule, na kusherehesha miiko yake, mijadala yake, basi nimeitoa kule. Sikiliza ukiwa na wakfu huu nini na nini usifanye, nini na nini ufanye, miiko midogo midogo ambayo wewe ya kumzuia mume wako kufanya zina. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, naomba uende katika YouTube channel yangu namba 2 ambayo ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Nenda kule kwenye YouTube channel yangu, basi utajifunza yaliyo bora na yaliyo mema kabisa.
Naomba sana mwanafunzi wangu unifollow Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida, lakini wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10, ama wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Naam, tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Tupo hapa roundabout msikitini, njia panda ya Kitunda. Wabillahi taufiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.